Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Niaje mpenzi mtazamaji wa Binatv, mimi naitwa Mr. Ma Promo na leo nakuletea exclusive kubwa sana ambayo najua umekuwa ukiona kuna jamaa alikuwa na ametrend hii wiki kama kaikamata hivi. Na mimi nikaamua nimtafute sasa hivi nikuletee wewe umjue huyu jamaa ni nani. Huyu ni bouncer ambaye kama umekuwa ukifuatilia kati ya harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki utakuwa umemuona sana. Ametrend sana kwenye video za Hamisa na mimi nikaona isiwe shida nikuletee huyu jamaa. Ni aje bro?
Bwana fresh, nakuaje?
Mzima kabisa.
Kama kawa.
Au sio? Hem, tuambie kwanza. Kuna mtu anakutazama, amekuona trend hapa katikati lakini hakufahamu. Kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu halisi naitwa Dennis Boniface Blaze, lakini jina ambalo naitumia mjini kwa ajili ya kazi zangu, Zero Blackstone.
Zero Blackstone.
Yeah, Zero Blackstone.
Kwa nini Zero Blackstone?
Ni majina tu ambayo nilichagua mimi kuwa official kama na yani jina ambalo ni shambua Zero Blackstone, ni black hapo ni stone, yani jiwe jeusi. Kwa hiyo kulihamisha ufanye kazi sana. Unajua mawe ya baharini jinsi yalivyo yale. Yeah.
Ndo wewe sasa.
Yeah, Zero Blackstone.
Usiniambie.
Yeah.
Sawa sana. Na umekuwa kwa wiki hii, hii kazi umeifanya kwa muda mrefu naamini.
Yeah.
Lakini kwa kipindi hicho umekuwa umetrend sana. Na ni kwa sababu ya kazi uliopewa na Hamisa Mobetto kuwa mlinzi wake official. Nataka utuambie, nadhani pia watazamaji wangu wangependa kujua kwamba ilikuwaje ukalipata dili na uhusiano wako wewe na Hamisa ukoje? Ilikuwaje ile siku na anakutafuta, yani hiyo watu wanataka kujua hiyo scenario ilikuwaje?
Ukizungumzia kunitafuta kidogo hapa nakuwa ni kipengele. Kwanza mimi ni askari wake. Yeah.
Kumbe mlishakuwa na kazi kabla ya hii.
Yeah, mimi ni askari wake ni muda mrefu sana. Mimi ni askari wake. Kwa hiyo ni moja kati ya majukumu ambayo naendelea kuyafanya pale ninapokuwa na kazi ambazo nazifanya. Kwa hiyo ni shughuli ambayo ipo na inaendelea kuwepo. Ndio.
Kwa hiyo kumbe si mara ya kwanza wewe kuwa bodyguard wa Hamisa.
Yeah, si mara ya kwanza, ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Yeah.
Safi sana. Tuambie sasa hii kazi ya kipindi unapata taarifa kwamba Hamisa anataka kuolewa, anaenda kuwa mke wa Aziz Ki na vitu kama hivyo. Tuambie kwanza wewe kwako ulijisikiaje kwanza kusikia Hamisa anataka kuolewa? Ni bosi wako kiufupi huyu.
Kwa upande wangu mimi nilisikia faraja kama ambavyo wengine wanaolewa. Yule ni bosi wangu. Kwa hiyo akipata mwenza kwangu inakuwa ni furaha, na wakati mwingine kwa upande wangu wa kazi nakuwa nimeongeza kitu fulani kwa mimi ambavyo nahisi, sababu huenda nikawa na walinda watu wawili. Kwa hiyo kwangu mimi napata
Kwamba kazi imeongezeka.
kazi inaongezeka.
Kuna uwezekano leo Black Star, Blackstone akawa ni bodyguard official pia wa Aziz Ki.
Kistoni. Yeah, of course, sababu kama wife yani nani bosi wangu wa Misri bana leo mimi sitoki, lakini anatoka, kwa hiyo mpe ulinzi.
Mume wangu anatoka, mpe ulinzi.
Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha. Ni furaha.
Usiniambie.
Kwangu mimi ni furaha sana.
Jambo kubwa sana. Hamisa kwa watu ambao hawamjui ni mtu wa namna gani kwanza?
Haya, sasa nikizungumza kwa watu wengine nitakuwa nakosea. Nizungumzie kwa mimi ambaye nafanya, ambaye naishi naye.
Yes, unafanya naye kazi.
Ya, kwa mimi ni mtu mmoja ambaye kwangu na ni mtu kwangu ambaye ni mtu sahihi, ni mtu safi. Hamisa mtu mmoja ambaye ni muelewa. Pale unapokuwa na kazi nje ya kazi ya security, unapomfuata kuomba ushauri, mtu ambaye yani anaupokea kwa haraka na anakusaidia. Ya, kama hajafanya yeye, kuna watu ambao wako chini yake, kwa maana wafanyakazi wake, bana muone mtu fulani atalikava hilo. Kwa hiko hivyo.
Ni mtu poa
Mtu poa kifupi.
Safi sana. Watu wamekuwa wakimuona Hamisa akiwa na mahusiano mengine yana trendi, kuna wazazi wenzake pia. Wewe ambao uko naye karibu, kuna vingi labda unavijua ambavyo sisi hatuvijui. Wewe ndo mlinzi wake official, na bahati mbaya mimi nilikuwa najua kwamba ndo kazi yako ya kwanza kufanya kwa Hamisa, kumbe umekuwa na kazi nyingi zaidi. Tuambie wewe ni mahusiano yapi ya Hamisa ambayo ulikuwa ukiyakubali na uliamini huyo ndo atakayemuoa, lakini haikuwa hivyo, imekuja kwa Aziz Ki.
Ya. Nipa mtihani sana jinsi ya kulijibu hilo swali, lakini naweza nikasema kwamba hiyo ni behind the scene, kwa nisema nilizungumzia hiyo kidogo, naweza nikawa na kiuka, sipotezi ugali, nakuwa na kiuka utaratibu, sababu hizi kazi zina utaratibu wake.
Wewe jibu tu vyovyote vile unaona. Unapoteza ugali wako.
Yule ni bosi wangu, kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo kwa bosi wangu kwamba ilikuwaje, uwe mzuri alikuwa mbaya. Hapana, yule ni bosi wangu.
Mimi nafuata kile ambacho nimeeleza kufanya, lakini hiyo ni
Ye mahusiano akiwa nayo wewe unaondoka nayo hivyo hivyo.
mimi nipo kazini. Mimi ni mtu kupokea hoda. Ikiwa hivi mimi it's okay. Maamuzi na yeye kama yeye.
Kabisa.
Yeah.
Nimefurahi sana kwanza kukutana na wewe.
Ndio.
Tuambie kuanzia siku ya mahali na kulikuwepo na ulinzi mkali pale, palikuwa pia jeshini, lakini kilichoshtua watu ni namna ulivyokuwa unaonekana kwenye clip zozote za Hamisa. Yaani akikatisha tu mtu pale umeshamgadi tayari pale, mpaka sehemu, kuna sehemu ambayo tunaona mbona kama angemwacha tu Hamisa mwenyewe aende, lakini ulikuwa unakuwepo pale. Nataka uniambie, ina maana ulikuwa unahofia kwamba Hamisa anaweza wakamzuru au ilikuwa ni hii ilikuwa imekaaje?
Ile ni moja kati ya majukumu yangu ambayo huwa natimiza pale ninapokuwa na bosi wangu. Kama ilivyo. Hiyo mimi ni bosi wangu. Kwa hiyo sasa lazima mimi ni attend kila tukio ambalo yeye anakuwepo. Umeona? Sasa kwa sababu yani nakuwa simjui mzuri nani, mbaya nani.
Na mbaya na
Japo itokea kama uliona unasema nilikuwa namuacha, lakini nilikuwa namuacha kwa akili kwamba siwezi kumwacha moja kwa moja kwamba eti haende peke yake, kama vile masomo nilikuwa namuacha hivi kwamba apate picha ambayo peke yake mimi nikawa sipo, lakini sawa nilikuwa namuacha, lakini kidogo nilikuwa sichezi mbali naye, sababu kana ufahamu yule ana wazuri wake na wabaya wake.
Na wabaya wake.
Wewe kama askari wake lote likimtokea, mimi bado nakuwa naharibu vitu vingi sana. Kwa lazima nihakikishe na kuwa naye karibu kwa njia yoyote, hata kama nikiambiwa subiri kidogo, hapana. Mimi najiongeza kama askari kuhakikisha anaishi sehemu ambayo ni salama bosi wangu.
Kabisa.
Yeah.
Jambo kubwa sana na jambo zuri. Lakini zile mali zimesumbua watu ndugu yangu.
Si.
Watu wengine wanazungumza mengi kama baba nikasema mimi nikikutana na wewe lazima nikuulize.
Ndio.
Wengine wanasema na zile ng'ombe zilikodiwa, si Tegeta huko, si vitu kama hivyo. Wewe ni wa ndani, umekuwa ukiwa ukimwekea ulinzi Hamisa, lakini sasa hivi ile siku ni kama ulikuwa unamwekea na Aziz Ki pia kwa sababu walikuwa pamoja.
Ndio.
Nataka uniambie ukweli ukoje kuhusiana na zile mali ambazo Hamisa Mobetto alitolewa.
Kama ambavyo umesikia kwenye watu, hata mimi kama binadamu ambaye nakutana na vitu vingi, hata mimi nimesikia tu walimwengu wakisema, lakini sio mimi kuona mwenyewe. Lakini tena mimi naweza kusema kwamba wale ng'ombe pale walikuja wachache.
We.
Yeah, walikuja wachache. Wale ng'ombe walikuwa zaidi ya wale ambao unafikiria kuwaona, lakini hawakupenda yani kuwaonesha wengi, wakila tu wachache pale.
Ilikuwa
Lakini ng'ombe walikuwa zaidi ya wale.
yani ina maana Hamisa alitoka ng'ombe zaidi ya 30.
Zaidi ya wale.
Wewe.
Lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyo, unajua Tanzania bwana, kila mtu anakuwa ana wazi ya kwake. Ila ukweli kwamba ng'ombe walikuwa zaidi ya wale.
Zaidi ya ng'ombe 30.
Zaidi ya ng'ombe 30.
Sio mimi nimesema, ni bouncer wa Hamisa Mobetto kwamba ng'ombe wale walikuwa chini, walikuwa zaidi ya ng'ombe 30.
Yeah. Yes.
Na tuzungumzie imeonyesha imeshtua watu. Unahisi kwa nini imewashtua watu hizo ng'ombe zimewashtua watu kwamba Hamisa na nini mpaka atolewe ng'ombe kiasi hicho? Una nini cha kuzungumza kwenye?
Unajua bwana, kuna mambo mengi ambayo watu wengi wameshayafanya nje hata ya haya. Sema tu wengine huwa hawapendi kuyaonesha. Sema tu kwa kweli imeonekana ama itokee mambo mengine tu ya ajabu ajabu, mazuri, mabaya. Hiyo ni kawaida. Nikisema kwamba na nini cha kuwashtua watu, siwezi kulizungumzia, lakini wakati wa Mungu ukifika, umefika tu. Kila mtu anakuwa na bahati yake. Iko hivyo.
Kwa ilikuwa ni hiyo ni bahati ya Hamisa kutolewa hizo ng'ombe.
Hiyo ni bahati. Hiyo ni bahati ya Hamisa.
Kama na mwingine anaona inawezekana akafanye.
Kama mtu anaona kwamba mimi naweza nikafanya zaidi ya pale, ushachelewa. Yaani ukithubutu kufanya inawezekana. Mtu kakatokea akathubutu kufanya, mambo yameelewana. Sababu hiyo ni issue ya makubaliano. Bana itakuwa hivi, itakuwa hivi, na mtu kafanya.
Kabisa.
Yeah.
Ila mji mmeukamata.
Yeah, tumekamata kama unavyoona, natamba sisi. Yametokea mengi katikati, lakini ngasi tumeazima kutokana na hali halisi ilivyo, sababu haijifichi hata unaona.
Umeazima.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakazungumza bana hapa katikati kwamba hizi picha za Diamond si na huyu Rita si zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kuzima tukio la Hamisa. Wewe unahisi ni kweli kwamba ilikuwa ni tension ya kuiharibu hii ndoa ya Hamisa au ni ilitokea kwenye hizi picha ambazo zimeonekana za Diamond?
Yeah, kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo kwamba kutokana na ile jambo ambalo limetokea blaza au mwandishi wa habari, mambo mengi ambayo yatatokea sana, kwa imani tu kwamba yule bosi wangu aonekane ni mtu mmoja ambaye sio, lakini yule ndio. Kwa hiyo ni mambo ambayo
Figisu zilikuwa zinaendeshwa ni nyingi.
ni nyingi nyingi sana, hata nyinyi waandishi wa habari mnazisikia na mnaona, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu amebariki, jambo limeisha salama, bosi wangu hakuumia, alikuwa mtu wa furaha kama ambavyo mmeona. Namshukuru Allah.
Kabisa.
Yeah.
Hivi Hamisa alibadilisha magauni kama mara ngapi? Kwa sababu ulikuwepo kwenye moment zote. Kama mara ngapi?
Kwa hivi sasa.
Yani kwenye sasa.
Maana ukizungumzia
Kuna ile ya mali, kuna hatuseme hii ya mwisho Ya mwisho ya Superdome.
Ya alikuwa mengi sana. Yalikuwa mengi ambayo yameandaliwa kwa siku hiyo. Hiyo kutokana na muda kama ulivyoona jinsi ambavyo tuliingia. Kwa hiyo angevaa mengi zaidi ya yale ambayo alivaa.
Yeye aliyovaa.
Ya.
Yaani hizo gauni zikuwepo za kutosha.
Da kutosha shughuli ya kwake. Kama shughuli ni ya kwake. Kwa hiyo tumeandaa inakuwa tumeandaa silaha. Tukaona sasa hapa hebu tuishi humu.
Kabisa.
Yeah.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Sahihi.
Sasa Aziz Ki amepata mke. Unaiona wengine wanasema hii ndoa haitodumu, wengine itadumu. Wewe una nini cha kuzungumza kwenye hili?
Mimi kwa upande wangu hayo yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Mungu kama aliweza kuwaunganisha na akaweka sawa na watu wakafunga ndoa, sababu kibali cha kuoana ni Mungu ndiye anatoa.
Kabisa.
Kwa haya mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Maombi tu, namwambia dadangu aishi kwenye ndoa, afanye yale ambayo anatakiwa, amombe Mwenyezi Mungu.
Amzalia Aziz Ki.
Haya ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Na ile mimi naomba ikiwa hivyo inshallah.
Ni jambo la kabisa.
Yeah.
Safi sana, na mimi ni kushukuru. Katika vitu ambavyo siwezi kuacha ni namna watu walivyokuchukulia kwamba we ni mwaminifu kiasi gani, yani Hamisa anakuamini kiasi gani mpaka akawa amekuachia begi la hela. Kuna namna ambavyo watu walikuwa wanatunza hela, lakini begi wewe ndio ulikuwa umelishika. Watu walikuwa wanajiuliza ni namna gani ulitoka nalo nje na ni namna gani uliaminika kwa Hamisa. Kwa hiyo naomba majibu yote kwa pamoja. Kuna waja wanauliza, jamani yule jamaa kuchukua chochote kwa ile begi. Hebu tuambie bro.
Unajua haya mambo kwa kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni askari wake. Unajua mpaka kufikia kuwa bodyguard wake ni mtu ambaye kachunguza vingi behind the scene, maana akaanza kujua familia yangu, nimezaliwa wapi, nimetokea wapi, maana tukafikia hatua ile. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametoka mbali na kisha nikabidhi pesa nje hata ya hizi euro nini. Mna kweli mtu ambaye kwamba kila akifanya jambo akinikabidhi mimi na kwa lipo clear vile vile. Ndio maana umeona pale walipoenda tu kutunza tu, lilikuja begi kaja na mtu mwingine, dada mmoja kaja na begi fulani, lakini kuna combination ambayo ilitoka hapa, kama ulifuatilia, nikamechukua lile begi nikalikava mpaka jambo linakwisha, mimi nimelishikilia, yani mpaka nahakikisha bosi wangu anakwenda kupumzika, begi lipo na begi ninalo mpaka nakabidhi begi lipo na liko salama, na mpaka leo sijasikia kwamba palipungua wala nini.
Begi lipo.
Kweli ilikwenda vizuri sana.
Usiniambie. Zilikuwa kama milioni mia ngapi kama kwa hesabu ya haraka haraka?
Yeah. Ni nyingi, ni nyingi pesa.
Au Hamisa alikwambia bana ile hela tuliyopata ilikuwa kiasi hichi.
Kwa sasa hivi siwezi kupata majibu hayo sababu lakini hela nadhani kama mlivyoiona ilikuwa ni pesa nyingi sana.
Lakini ilikuwa ni hela nyingi. Kwa kukadiria makadirio.
Inafika nyingi sana. Yani tukiongea sababu sijazihesabu, lakini inafika hata milioni kadhaa, hata 60 humo, 50 humo.
50 alitoa mtu mmoja, walitoa club, ile walituma benki.
Nitazungumzia ile ambayo ilikuwa inatolewa pale pale. Kuna zile ambazo ni cash ambazo zilikuwa kwenye mania, ile ambayo ni cash.
Aha.
Ni pesa nyingi sana.
Keshe eti kabisa, jambo zuri na jambo jema, ila uaminifu sasa, kwenye uaminifu hapa una nini cha kuwashauri mabodyguard wenzako au watu ambao wanaaminiwa na matajiri kama ulivyoaminiwa na Hamisa?
Basi kitu kama hicho. Sio Hamisa tu kwa mtu ile mimi nashukuru sababu kama mtu ameweza kunikabidhi begi kama ile la pesa pale, palikuwa na ndugu zake, palikuwa na marafiki zake, palikuwa na mama yake mzazi, na namshukuru bi mkubwa ambao ni mzazi wake, ni mtu mmoja ambaye naishi naye vizuri sana. Yaani namchukulia kama mama yangu, napokuwa dogo na shida naweza kumpa mama na moja mbili tatu na ananitikia. Yaani na unajua wale ni mastaa. Lakini jinsi ambavyo naishi nao na enjoy, naishi nao kama watu fulani ambao yani ukaja tu kazi. Yaani kuna mambo kama familia.
Kama familia
Kwa hiyo mimi nakuwa kwamba mimi kwanza unajua chanzo kwa mwaminifu, ile mimi ukata tu kwa bosi wangu, na huwa namuka upande mwingine kama dada. Yani sasa nipo ndani ya familia, maana yani nilikuwa na nje tu ya kazi, leo sina kazi, nenda kule nyumbani na share maoni na kaa, mama anafurahi. Cha kuwashauri tu kwamba hizi ni kazi. Kama kweli una nia ya kufanya kazi na wasanii mbalimbali na watu waone kazi yako unaoifanya, ni kuwa mwaminifu tu, fanya kile ambacho unaelekezwa na bosi wako, kufika kazini kwa wakati, kuwa mwaminifu, umepewa kitu hiki na kidogo ni kukitunza. Mungu atajalia heri inshallah.
kabisa. Katika vitu ambavyo nimesikia, sina uhakika navyo, hilo pia utaviweka sawa, kwamba pamoja na hii kazi ambayo unaifanya ya Hamisa na mambo mengine ya bodyguard na kwenye vitu vingine kama hivyo, lakini pia wewe ni unafanya pia kazi zimamoto kama askari pia kule.
Yeah.
Hilo lina ukweli kiasi gani?
Lina ukweli, hiyo lina ukweli. Mimi ni wanasema ni fire and safety. Yani Yaani zimamoto na uokoaji.
Ukoaje?
Ni kweli hilo lipo. Mimi ni mzimamoto.
Mm.
Yaani ukiacha tu kazi ambayo nafanya kwa bosi wangu, na kazi nyingine ambayo nafanya.
Mm.
Kwa hiyo kama nilikuwa siko kule, bado nakuwa kwenye eneo langu la kazi.
Mm. Ah, hongera sana, jambo kubwa. Kwa hiyo kumbe sio njaa njaa, yani sio kwamba umekosa kazi ndio ukakimbilia kwenye security na nini, kama una kazi ofisi.
Asante sana. Hata kazi ya kuzima moto vile ni moja ya security, sababu ukisha kwamba ni fire and safety, ana bado ni mle mle kule kuna safety, na hata sisi walinzi tuko tofauti tofauti.
Bado ni mle mle, ni majukumu yanatofautiana tu.
Mimi ni mlinzi ambaye mimi professional mzee. Nafanya kazi tofauti tofauti za hapa na pale, kazi za serikali nafanya, watu ambao kidogo serikali inatutambua ya kwamba watu fulani au watu fulani ambao wanatambulika na serikali kama sisi, kama tulipata mafunzo kadhaa, tuna serikali tupata fingerprint kule zipo, tulipewa vyeti vya kufanya hizi kazi za security, tuna ID ya, kwa hiyo tunatambulika na serikali, hatufanyi fanyi.
Mm, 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 mm. Sawa, fanyi. Sawa sana, niambie ni bodyguard gani ambaye anakuvutia sasa hivi Tanzania, ambao unaona anafanya kazi yake vizuri na anatimiza majukumu yake, ambao unasema yes, huyu at least ananifikia au ananizidi?
Siwezi kusema ananifikia au ananizidi kwa sababu kwenye hizi kazi kila mtu anafanya vile ambavyo yeye anafanya.
Mm, mm,
Yaani shida ni ishi kwamba kuzingatia yale ambayo mnaelekezwa. Ile ambayo bouncer wote, bodyguard wote wanafanya kazi kwa weledi sana, japo sio wote, lakini wengine wanafanya kazi kwa weledi.
mm,
Kama unavyoona kuna bouncer wa nani Mudi Mnyama.
mm. Yeah, yes.
Yaani kati ya mabouncer ambao mimi nawakubali au ile mambo mimi namkubali, yani kwenye kazi yake huwa iko hivi sana.
Eh,
Iko perfect sana. Na namkubali sana brother Mudi Mnyama.
yupo bouncer pia maarufu Onesimo amepewa juzi na gari bosi wake. Tutegemee siku moja kwako wewe, kwanza ulijisikiaje, na tutegemee kwako siku moja Hamisa anaweza akasema ndugu yangu leo tembelea hiyo.
Tukirudi pale pale mimi nampongeza brother.
Mm,
Ile ni brother au mdogo wangu. Hata kama mdogo wangu, ni mdogo wangu, hata ni mdogo wangu.
mm, mm,
Nilifurahi kwa sababu mimi namkubali brother, namkubali sana Onesimo.
mm.
Namkubali sana. Japo sio kama yeye ananikubali kama anavyomkubali mimi. Ila mimi namkubali.
Eh.
Ila next time naye muulize, je, na mimi anikubali? Lakini sio kama mimi namkubali.
Isije kama ni wewe tu namkubali.
Ila wakati mwingine yeye muulize, bana jamaa unamkubali?
Eh, mm,
Atakupa jibu kama ananikubali au anikubali. Lakini mimi namkubali kama familia.
kabisa.
Sababu sisi wote ni walinzi na ndio matajiri. Kwa hiyo nilivyosikia ile hiyo issue ya kupewa gari, mimi kama binadamu ambaye nina akili timamu, nilifurahi kwamba jamaa zangu naye ni moja kati ya yale yale uaminifu kwenye kazi. Kufanya kazi kwa weledi kwenye kazi. Sababu kama unafanya kazi kwa uaminifu zaidi, ambapo kama ni matokeo. Hata mimi Mungu akibless, inshallah nitapata chochote.
Pata chochote kabisa. Lakini imetengeneza tension sana ile suti sasa ambayo wewe ulivaa kwa Hamisa. Tumezoea mabaunsa wengi atakupigia huko zile nini nini swaga swaga zile za ulinzi, lakini ulikula suti yako fulani hivi, ile ni njano ni nini ile?
Ile ni gold. Hiyo ni gold.
Gold, sema watu wameizungumza kama njano ile.
Kutokana kwenye kioo jinsi ambavyo inaonekana, haimo uone ni njano, lakini ni suti ambayo ilikuwa ni gold.
Eh,
Twende kwa ile ambayo umesema kwamba kwa nini nilivaa vile na majani.
mm,
Unajua kuvaa vile mimi huwa navaa kutokana na kazi jinsi ilivyo.
mm,
Kama ukinifuatilia kwenye peji zangu nyingine ambazo nimevaa, kuna moja ambaye alitokea mwenyewe nilivaa shati fulani hivi jeupe na yeye alivaa nyekundu. Kama uliona ile picha ilisumbua sana mjini.
eh, eh,
Ilikuwa mtu anaambia sasa hivi ni mlinzi au ni mtu ambaye wana mahusiano, lakini haikuwa mahusiano.
wana mahusiano.
Ile mimi kwenye kazi sema napenda kuvaa kutokana na kazi ilivyo.
Eh, eh, ilivyo.
Kama siwezi kwenda nikawa naenda kwenye uwanja ambao kuna mkutano wa mfano wa CCM na nini, nikavaa mahoko, sio kweli.
Eh, eh,
Ona bungeni unavaa mahoko, sio kweli. Ama ule.
sio kweli. Eh. Kwa kumbe sio kukariri hii pia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.